Nitumie fursa hii pia kumpongeza Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo, manaibu wako na watendaji wote wa TAMISEMI. Hakika mmeitendea haki wizara hii, hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kushukuru kwa yale makubwa ambayo yamefanyika ndani ya mkoa wa Shinyanga. Ninaanza kwa kushukuru kwa sababu kuna mambo ambayo niliyasema sana ndani ya bunge hili. Lakini kwa sababu serikali ya awamu ya tano, serikali sikivu inayoongozwa na Jemedari Dr. John Pombe Magufuli, wamekwenda kuyafanya kikamilifu na wananchi wa Shinyanga wanayaona. Naomba nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali na kumshukuru sana rais wetu kipenzi Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga unaendelea na uko katika hatua nzuri. Ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Shinyanga umekwisha kamilika, hospitali ambayo nimeipigia kelele toka nimeingia mwaka 2010 ndani ya ukumbi huu, sasa hivi imekwisha kamilika. Ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya Ushetu umekwisha kamilika. Ujenzi wa mabweni katika shule zetu za sekondari, nizitaje baadhi ya shule hizo: shule ya sekondari Sabasabini, Uloa, Kina Mapula, Nyashimbi, Bukamba, Busoka sekondari. Hiyo yote ni kazi ya serikali ya awamu ya tano ndani ya kipindi cha miaka 4. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii pia kuipongeza sana serikali kwa ujenzi wa vituo vya afya 6 katika mkoa wa Shinyanga. Vituo hivyo vimekamilika na vinafanya kazi na wananchi wetu wanapata huduma kwa ukaribu zaidi. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niingie katika sekta ya elimu. Nilikuwa najaribu kusikiliza hotuba ya kambi ya upinzani. Wanasema miundombinu haitoshi, hawajaona chochote, miundombinu haitoshi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niwapitishe tu kwa haraka haraka kwenye swala la miundombinu katika shule za msingi. Mheshimiwa Waziri Jafo hapa amesema vyumba vya madarasa 19,808 vimejengwa ndani ya miaka 4. Vyumba vya maabara 227 vimejengwa ndani ya miaka 4. Vifaa vya maabara shule 1258 vimesambazwa katika shule zetu. Matundu ya vyoo 7922 yamejengwa katika shule zetu. Ukarabati wa shule kongwe 73 umefanyika kwa kiasi kikubwa kwa kiwango cha juu katika shule zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikienda tu mkoa wa Shinyanga, vyumba vya madarasa 276 vimejengwa, matundu ya vyoo 155, nyumba za walimu 23, maabara 10 na mabweni 16. Kwa nini nisiseme hongera Daktari John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo umeifanya ya kuwatumikia Watanzania na kutekeleza ahadi ambazo umekuwa ukizitoa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika taarifa, katika bajeti ambayo ameisoma Mheshimiwa Jafo leo, nimeangalia na nimesikiliza kwa makini kwa mwaka huu wa fedha, mkoa wetu wa Shinyanga tumetengewa shilingi milioni 840 kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba vya madarasa. Taarifa hiyo iko ukurasa wa 339. Kwa nini nisiseme maendeleo ni hatua kwa hatua? Hatua moja huanzisha hatua nyingine. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ukamilishaji wa maabara mkoa wa Shinyanga peke yake tumetengewa shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya ukamilishaji wa maabara 44 ndani ya mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Naibu Spika, nirudi upande wa afya katika kazi ambazo zimefanyika ndani ya miaka hii minne. Ujenzi na ukarabati wa hospitali za halmashauri zetu zimefanyika kwa halmashauri 98, vituo vya afya 433, Zahanati 368 ambazo zimejengwa na kufanyiwa ukarabati. Lakini kwa mkoa wa Shinyanga pekee vituo vya afya 6 vimejengwa vyenye thamani ya shilingi bilioni 7.4. Tunashukuru sana wananchi wa Shinyanga kwa kazi kubwa ambayo imefanywa. Hospitali za halmashauri katika mkoa wetu zimejengwa hospitali 3 ambayo ni hospitali ya wilaya ya Shinyanga vijijini, hospitali ya wilaya ya Ushetu na hospitali ya wilaya halmashauri ya Msalala ambayo bado haijakamilika, na mwaka huu nimeona imetengewa tena bilioni 1. Mheshimiwa Naibu Spika, katika upande wa afya, ukamilishaji wa zahanati nimeona Mheshimiwa Waziri ametuambia hapa katika bajeti ya mwaka huu kila halmashauri itapata zahanati 3. Kwa mkoa wa Shinyanga peke yake tuna bilioni 3.9 kwa ajili ya zahanati. Sina sababu ya kukaa hapa kuanza kutaja kwamba naomba zahanati fulani, naomba zahanati fulani. Naamini hizi bilioni 3.9 zitakwenda kukamilisha zile zahanati zetu ambazo zimeanzishwa na wananchi, na wananchi sasa kwenda kupata huduma ambayo inastahili. Tunawashukuru sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuishukuru serikali. Kwa halmashauri ya wilaya ya Msalala tumetengewa bilioni 1 kwa ajili ya ukamilishaji wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya halmashauri ya Msalala. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeona katika bajeti ya mwaka huu katika ujenzi wa nyumba za watumishi na majengo ya utawala, nitumie fursa hii tena kusema kwa mkoa wa Shinyanga tuna bilioni 2.5 ambazo zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya utawala, na majengo haya yanakwenda kujengwa katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, halmashauri ya wilaya ya Msalala na halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Ninaishukuru serikali kwa kuona kwamba watumishi wetu wanatakiwa sasa kuwa na sehemu nzuri ya kufanyia kazi ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana wanawake wa mkoa wa Shinyanga na wananchi wa mkoa wa Shinyanga, kwani kwa muda wote wameniamini na kuweza kufanya nao kazi ndani ya miaka 4. Nawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao wamenipa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa halmashauri ya wilaya Shinyanga ambayo ndio halmashauri mama ninayoishi kwa kuweza kunilea na kunifikisha hapa nilipofika. Niko pamoja na nyinyi na nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Naibu Spika, naona unanitizama, kengele imegonga, naunga mkono hoja.
Asante sana.